Kila mmoja amechukua familia yake anakula nayo wenyewe. Kila mmoja amechukua watoto wake anakula nao nyumbani kwake. Mimi hao wote ndio watoto wangu, nikawachukua tuje tule nao. Nao walemavu ndugu zangu, kwa sababu hao watoto unaowaona hivyo wote wengi hao wangekuwa wako mtaani na wangekuwa wanafukuzwa saa hizi kama wale wanavyofukuzwa mbwa kichaa. Lakini niliamua leo, ndio maana nimesema hiyo chakula watarudia mpaka wamalize, kwa sababu tumewatengenezea wao. Dhumuni ya kuwatengenezea chakula ni kwamba na wao wajisikie kwamba ni watu kama watu wengine, kwa sababu hata ulemavu, wengine wanadharau ulemavu, lakini ulemavu ni kama ugonjwa wote ulionao wewe katika mwili wako. Kwa hiyo ndio maana niliita walemavu, nimeita watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, nimekaribisha watu mbalimbali hapa. Ndio maana nimetoa mfano kwa watu wawili. Kwa hiyo naomba tu jamii inapofika siku ya sikukuu wajisifungie ndani, wasijifungie ndani, wajue kwamba huko nje kuna watoto wenye njaa. Tunachukua mfano wetu wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Umeona rais wetu sio mchoyo anavyosaidia watu, na sisi tunaiga kutoka kwake kwamba na sisi viongozi wa chini tusiwe wachoyo, tuendelee kusaidia watoto walemavu katika mkoa wetu wa Mara. Tuendelee kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu katika mkoa wetu wa Mara. Na ndio maana nimewatengenezea chakula. Zaidi ya yote, hao watoto sasa tunachotaka kufanya kwao, tunataka tuwapeleke makanisani ili sasa wamjue Mungu. Hata huyu nimeshamwalika Jumamosi kesho, huyu mjumbe na mwenyekiti wao, ili wote waje kanisani. Tusiache wanaishi kwenye mazingira magumu alafu wanafanya mambo mabaya, na sisi ambao tunamjua Mungu tunawaona wanaharibika.
Bwana asifiwe. Tunamshukuru mwenyekiti namba 3, amekusanya watoto wa mtaani wote. Siku ya leo wamefurahia. Kuna wengine hawana wazazi, baba na mama. Siku ya leo mheshimiwa amewachukua, wanafurahia, wanakula, wanashaza. Kuna wengine wamesaidiwa jana usiku, wamekamatwa bila sababu na maskari. Mheshimiwa namba 3 amewapambania.
Mkoa wa Mara, nashukuru sana, ametukaribisha kwake tuje tusherekee kwa Krismasi kwa kutoka kwa mawazo kwake. Nashukuru sana na tunasema asante.
Mimi kwa majina naitwa Sara Mara, nimeokoka na mpenda Yesu. Mheshimiwa namba 3 ni baba yangu, yaani huyu ndio baba yangu mlezi. Amenisomesha, nimesoma chuo cha Lake Victoria, nimejifunza masomo ya ujasiriamali. Nimesoma, nimemaliza chuo, niko huku Tarime. Tarime ni nyumbani, naishi Songa Mbele. Karibuni. Namshukuru sana Mheshimiwa namba 3. Mungu amzidishie na ambariki.
Tunamshukuru mwenyekiti wetu wa mkoa wa CCM kwa kutukumbuka sisi makundi maalum. Ametukumbuka, ni baadhi ya watu wachache ambao wanajali makundi maalum, hasa watu wenye ulemavu. Tunamuomba azidi kuwa pamoja nasi, maanake sisi watu wenye ulemavu tuna changamoto nyingi. Wengine unaona wamekuja wamebebwa, hawana hata nyenzo. Natumaini tunaye